Degree yako ni nini?
Mimi ni mbobezi katika masuala ya public administration and political science. Ya. Fani ya siasa na utawala.
Kwa hiyo kama upige chini right now uko busy na mitikasi za Udj.
Uzuri wa fani ya public administration na political science, ile ni fani pana ambayo inahusika na mambo ya HR, human resource na mambo mengi sana. Kwa hiyo unapokuwa na ile elimu inatosha kabisa kuweza kutumia katika communication skills, namna ya kuzungumza, namna ya kufanya vitu, kuandaa. Kwa hiyo ni elimu ambayo ni pana sana, ambayo kwa mtu yeyote ambaye anakuwa nayo basi namjenga kwa sababu ya ule uwezo, unasoma falsafa na vitu vingi sana ndani yake.
Yo, bwana inoma sana mzee.
Ya, ina vitu vingi sana public administration, na watu wakisikia kama masuala ya political science wanadhani tu ni mambo ya siasa, lakini ndani ya siasa kuna vitu vingi sana ambavyo vinatengeneza mifumo yote na kila kitu. Lakini kufanya kitu ambacho unakipenda ni sehemu ya passion. Mimi kuchukua ile degree ilikuwa ni moja ya ndoto zangu kubwa sana, kwa sababu nahitaji kuwa na masuala ya uongozi, lakini pia nakuwa na skills, lakini kitoka hapo nafanya mambo ya DJ. Unajua unapokuwa na elimu ukiongeza na talent ina kutake sehemu pia. Ya, unakuwa unajiamini zaidi na kupa confidence kutana na watu tofauti tofauti sehemu zozote zile.
Yo, bwana mimi sikutegemea bwana. Huyu jamaa ana degree lakini leo unavyomuona kama hivi yuko na mashine hapa, yuko busy nini, ana mix ngoma kali. Mwisho siku tuna enjoy muziki mzuri. Lakini kama ulivyosikia elimu yake ni ana degree na kozi aliyosomea, ingawa anasema kozi yake ni pana, lakini sikutegemea kumuona leo tena yupo katika mambo haya. Lakini mwisho siku anafanya anachokipenda, au sio bwana?
Ya, lakini usisahau kwamba katika industry ya DJ kuna ma DJ wengi ambao wamesoma wapo. Nikianza na DJ Lonak yuko pale Club Next Door, yule amepiga masuala ya finance, mambo ya school ya business kasoma kule. Lakini tuna mwanamke female DJ kutoka EFM anaitwa DJ Mami.
Mami.
Ya, amesoma pia kozi ambayo mimi nimesoma. Kwa hiyo usione niko peke yangu, tuko wengi mzee.
Umetisha sana bwana.
Asante, asante sana.
Bwana, shukrani kwa time yako.
Asante sana, all the best bro, shukran sana.
Haina noma.
Na kikubwa cha mwisho napenda kuwapongeza sana Simulizi na Sauti kwa kazi kubwa ambayo mnakuwa mnaifanya. Ni ndani ya muda mfupi mmeweza kupata audience wengi sana, lakini mnafanya kitu kikubwa na kizuri zaidi. Nafurahia kazi zenu mnazozifanya. Msiishie hapo, tunataka Simulizi na Sauti mwakani tuanze kuisikia Kenya, tuanze kuisikia Uganda, mpaka nje ya Afrika. Tunataka iwe ni kubwa.
Inshallah.
Asante sana.
Inshallah mwana.
Karibu, karibu, karibu sana.
Haina noma.
Asante.
Bwana, mimi namalizana na DJ Chichi, lakini bado anaendelea kusalia viwanja hivi vya Seacliff kwa ajili tu ya kuendelea kuhusiana wewe moments zote ambazo zinakuwa zina happen kipande hichi. Enjoy kupata mixing fulani hivi kutoka kwa DJ.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.